Sio miogo, nimepata tu chapati hapo. Nimezipitia kwa Marecho hapo.
Ah, jamani.
Kuletea.
Afadhali tu umeleta chapati, maana mimi miogo ilikuwa nimechoka. Kila siku miogo.
Sasa ndo maisha yetu mke wangu, tufanyeje? Tenga tule.
Ah, afadhali chapati. Yaani na nilivyokuwa nimezimiss. Sasa mume wangu chapati zenyewe mbili tu.
We tule. Leo umekutana na chapati, kesho lazima ukutane na mihogo.
Bwana, maisha mimi ya miogo nimechoka. Kila siku miogo. Ah, nimechoka bwana.
Tuvumiliane mke wangu, riziki yetu bado.
Bwana, nimechoka kila siku miogo.
Riziki ni mafungu, riziki yetu ikifika tutafurahi na sisi.
Na siku mume wangu ukinikuta mimi sipo. Hata usihangaike kunitafuta kabisa, usihangaike.
Wewe unamaanisha kuna siku utakuja unitoroke mke wangu?
Hata mimi sijamaanisha hivyo, ndo nakwambia.
Leta na maji basi.
Wewe bwana kula, nitakufuatia.
Leta maji. Na kesho nakutana na mihogo.
Bwana, mimi miogo nimechoka.
Ah.
Maji ya kunywa hapa sasa.
Ah, wewe endelea kula.
Haya, kazi njema.
Haya. Haya. Mzee Kigogo nimemkuta.
Yupo lakini ameenda shamba.
Ah, basi nilikuwa naomba uniitie na shida naye.
Hamna mama. Kaa na mgeni sawa.
Mzee, nilikutana na kijana wako kule.
Sawa.
Nilikutana naye nilikuwa kama jana asubuhi, akaniambia kama kwamba kuna kazi hapo nije nikuulizie.
Sawa. Ipo kazi ya kunani kupalilia, tunaimipango kule juu.
Ndio.
Kazi ya kujaribu utakuja kujiandaa ili tukapalilie.
Kama kazi ipo mimi napiga kazi. Yaani utakuwa umenisaidia sana. Sijapata riziki tangu asubuhi.
Sawa, naenda kuwatafuta ukapalilie hizo nanili kuelekeza tukapalilie.
Asante sana mzee.
Sasa kijana, shamba ndio hili kama umeliona.
Sawa mzee. Ah, kwa hiyo nilime mpaka kule chini.
Kule chini kuja unarudisha.
Ah. Sawa, ndio unanifanyia shilingi ngapi mzee?
Kijana, mimi nitakupa shilingi 3,000.
Mzee, mpaka kule chini shilingi 3,000.
Kijana, mbona vijana wa siku hizi mnakuwa watapeli namna hiyo kijana?
Ah, mzee nihurumie jamani.
Chukua 3,000 kijana wangu.
Hata kama mzee, eneo ni kubwa hili, niongezee hela.
Sasa kijana, nakuongezea shilingi 2,000 wewe shilingi 5,000. Ukishindwa hapo nenda nyumbani tu kalale.
Da, mzee nao na mkazo. Basi sawa, hamna shida.
Sawa.
Mimi ngoja nipapige pige, jioni nitakukuta nyumbani kwako nipitie hela yangu.
Sawa, ngoja mimi niende nyumbani nikapumzike sasa.
Haya mzee.
Samani. Njoo, njoo. Unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Mbona unakaa kama mgeni? Wewe ni mwenyeji mtaani?
Sio mwenyeji sana.
Sio mwenyeji. Naweza nikakuuliza kitu? Eh? Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Wow. Hata mimi sijaoa. Sijaoa, nakuhitaji. Naweza kukubaliana kuwa na mimi? Naomba nikuoe. Eh?
Hapana.
Ah, sikiliza basi. Sisi ndio watoto wa hapa. Eh? Yeah. Angalia jinsi ulivyo. Eh? Nikubalie basi.
Hapana.
Ukifanya kitu kimoja. Hauna simu?
Sina mawasiliano.
Hauna mawasiliano? Naweza nikakupa mawasiliano labda, nikakupa simu hivi. Jamani Catherine, mbona unakuwa hivyo? Naomba nikupe simu yangu mimi. Fanya kitu kimoja. Mimi nina simu hapa, nikupe simu, baadaye unipigie, alafu tujue tunafanyeje, sawa?
Haya.
Kubaliana na mimi, sawa?
Haya.
Okay, asante. Sasa nilikuwa na simu fulani hivi. Nakupa hii simu, sawa? Make sure unanipigia, sawa? Unafanyaje? Namba ni hapa. Nitafuta kwenye namba. Okay? Ukinitafuta kuna vocha tayari. Yaani ukishanipigia tunamaliza, sawa?
Asante. Haya.
Sawa? Usiache, sawa? Okay, bye. Hey, hello.
Halo.
Sasa mimi nimeshafika kwenye maeneo uliokuwa umenielekeza.
Sawa.
Sasa sijajua ni maeneo gani. Uko mbali sana? Hapana, hapana. Niko tu hapo kwa kuna nyumba moja hapa ina fence.
Ngoja basi sasa hapa nitoke hapa nyumbani sasa hivi tunafika. Haya poa.
Wewe mke wangu. Mke wangu. Wewe mke wangu. Atakuwa ameondoka. Sasa mbona hayupo? Atakuwa ameondoka huyu mwanamke. Ah! Maskini huyu, nitakuwa nimekimbiwa na mwanamke kabisa. Ah! Kama kweli umaskini mbaya. Ameenda wapi mke wangu?
Maisha. Lakini mke wangu ungenivumilia tu, nitapata, napambana. Nitakuona wapi? Sawa, Mungu anajua. Hatuna shida. Umaskini mbaya jamani. Nimekimbiwa na mke kisa umaskini.
Aise, hapa ndio mimi waga nakuja na kula chakula. Ni pazuri sana, umepapenda eh? Eh?
Nimekupenda.
Angalia sasa hivi umeshabadilika, chakula vyote. Karibu sana, yani mimi nimeshakubadilishia maisha na nitakubadilishia zaidi. Tutakwenda mbele zaidi. Sawa eh?
Asante.
Mbona unaogopa? Bado tunaogopa. Eh?
Hata hamna, sikuogopi.
Eh. I said, ngoja basi hapo tuangalie wahudumu waje watuhudumie. Hey.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Kwema.
Safi dada.
Shemeji yako huyu.
Ah, shemeji, jambo.
Eh.
Jambo.
Pendeza.
Umependeza mambo yangu haya.
Pendeza. Sawa sawa, nakujua. Sawa.
I said, sasa kuna nini kule?
Tuhudumie. Chips tayari, vinywaji.
Hebu muulize kwanza shemeji yako.
Shemeji.
Nataka chipsi kavu.
Safi ipo. Safi tu. Bosi ni pesa, namjua huyo. Namjua huyo. Safi. Sitaki hapa.
Fanya hivyo.
Sawa. Kingine?
Ah, mimi nipe maji. Unajua chips, unajua chips ya
Wanaume.
nipe maji.
Poa, poa.
I say karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Unaona, sasa hivi umependeza. Unaona ulivyopendeza hivi? Yaani nataka sasa hivi nikubadilishie maisha kabisa kabisa. Hata hii simu nikubadilishie. iPhone 16 unaweza ukatumia? Unaweza? Wow, nitaenda kukununulia. Sasa katika maisha ambayo mimi nimekutana na wewe, natamani nikubadilishie. Yaani utoke hapo ulipo kama jinsi ulivyobadilika hivi. Angalia na mwanzo nilipokutoa. Sawa eh? Sawa eh? Ongea basi kwa sauti. Bado unaniogopa? Pamoja nilivyokupendezesha hivi jamani.
Hapana, hata sikuogopi.
Eh? Eti. Kwa hiyo mimi kuna mipango ambayo nimeiweka kwa sababu yako. Sawa? Mbona usafiri nilionao huo muda sio mrefu tunaubadilisha. Yaani wewe utakuwa tu unatembea kama njiwa. Hakuna kwenda sokoni kwa miguu. Sawa eh? Sawa. Sasa hapa natakiwa tufanye kitu kimoja.
Chakula tule, tushibe, twende nyumbani. Hakuna kupika wiki nzima. Yaani hakuna kupika wiki nzima.
Ndio sasa tutanenepa maisha haya.
Tutakuwa kunenepa ni kawaida, maisha menyewe ni mafupi haya. Sawa eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo tuna
Mwanamke huyu.
Vipi tena?
Safi kaka.
Sasa mbona ufanye kazi tena? Umeniomba kazi sasa hivi tena umekaa unalia vipi?
Hamna shida, hamna shida, nina mawazo yangu.
Hamna shida unalia, shida nini?
Niache blaza, niache. Umaskini mbaya jamani. Mwanamke kabisa nilikuwa naye mimi, leo hii namkuta nakula starehe na mabosi. Tutafuteni hela jamani. Tunaachwa na wanawake kisa umaskini. Haya bana. Bosi, nafanya kazi.
Haya.
Nafanya kazi.
Pole pole. Fanya kazi. Fanya kazi sawa.
Poa.
Pole pole pole.
Haya kazi, usijali.
Pole pole. Fanya kazi. Sawa. Jitahidi mkate kidogo kidogo, sawa? Pole pole.
Alikuwa mke wangu blaza.
Pole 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 pole. Kumbe alikuwa ni mke wako yule pale?
Alikuwa mke wangu yule. Alikuwa mke wangu kabisa.
Pole sana, utapata tu mwingine. Wanawake ndio walivyo. Wewe fanya kazi tu, ipo siku utapata mwingine, utakuwa na hela. Sawa.
Sawa blaza.
Fanya kazi.
Ila inauma sana, inauma sana blaza.
Najua hata mimi imeniuma sana. Alafu sikujua kama alikuwa ni mke wako, nisingekwambia tu.
Mke wangu.
Pole sana, sawa.
Haya blaza.
Pole. Fanya kazi. Au pumzike kwanza kidogo.
Haya.
Pita kwanza kwenye kiti hapo. Fanyeni haraka haraka hapo.
Bosi wangu.
Sasa nimeleta hiki chuma.
Ndio bosi.
Hakikisha unakifanyia usafi.
Usiwaze bosi wangu.
Nimekuja na shemeji yako hapa.
Ndio.
Sawa? Tutaenda kupata chakula mara moja.
Senya.
Umeleta nani hapa?
Njoo chukua chuma hii hapa. Kweni basi shapu vijana, mbona hivyo?
Umemtoa wapi wewe?
Huyu kijana wangu mpya hana hata siwaze kabisa bosi wangu.
Nataka kama umemtoa Kigoma ataweza kazi za mjini.
Anaweza.
Sasa hakikisha kwamba inafanyiwa usafi mwanangu. Naenda na shemeji yako kupiga msosi, alafu tunarudi, sawa eh?
Poa, njoo msaidia mwenzenu ku haina noma bosi.
Basi poa. Fanya kazi mwanangu.
Poa.
Kama kawaida.
Uhakika.
Haya poa.
Alafu unasema inauma haiwezi kunyosha.
Hamna noma.
Haya, haina shida.
Hamna noma sasa. Mimi narudi sasa hivi hapa.
Unaona kujiosha. Paki hapo, paki hapo.
Wewe chombo huwezi kuiosha, unasema haiwezi kuosha ili inauma.
Ataosha tu. Poa, vipi mzee?
Itakufa na njaa.
Shida nini? Haina shida. Ndio nimekuajiri leo hii. Haina noma bosi wangu.
Hamna noma.
Karibu sana.
Kazi
Bwana. Vipi mbona kinyonge?
Blaza, niache tu.
Shida nini?
Alikuwa mke wangu yule.
Yule aliyetoka hapa hivi.
Alikuwa mke wangu kabisa.
Aisee, pole sana mdogo wangu. Unaweza ukanielezea kidogo ilikuwaje?
Umaskini mbaya sana.
Usiseme kaka umaskini. Usiseme kaka umaskini.
Nilikimbiwa na mke wangu kisa umaskini. So naona leo hii ana bosi.
Aisee. Pole sana. Lakini
Umaskini mbaya sana blaza.
kaza moyo mdogo wangu. Sawa?
Hamna shida.
Ngoja mimi nikupatie pesa hapa basi uende nyumbani ukapumzike.
Haya ni maisha tu.
Kesho, sawa?
Haya kaka. Mungu nipe na mimi baba.
Basi imetosha hii.
Kwani nimekosa nini?
Basi imetosha hii mkabasi imetosha.
Nimekosa nini? Haya kaka. Basi ngoja niende.
Basi karibu tena.
Haya, kesho nitakuja kama Mungu atajalia.
Lakini wewe ni mwanaume unatakiwa.
Haya kaka.
Karibu.
Tamaa nyinyi. Wewe si ulitaka, wewe si ulipenda mabosi.
Mume wangu, naomba tu nisamehe mume wangu.
Sitaki.
Hata nilikosea mume wangu, naomba nisamehe mume wangu.
Sitaki.
Mume wangu, zilikuwa tu ni tamaa hizo.
Mwambia sitaki.
Hapana mume wangu, usinifanyie hivyo.
Yaani ukaamua kunikimbia kisa tamaa ya pesa.
Hapana mume wangu, zilikuwa hamna mume wangu, ilikuwa ni tamaa, mimi nakupenda wewe mume wangu.
Sitaki. Una mapenzi ya dhati wewe.
Hapana mume wangu, naomba mume wangu, hapana.
Pesa.
Mume wangu nakupenda, naomba unisamehe nirudi kwako mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu.
Basi sawa. Ila kwa neno umeniumiza sana. Sasa
Kuna nini? Kuna nini? Wewe, kuna nini hapa? Kuna nini hapa?
naona sasa.
Mume wako kivipi? Wewe, huyu.
Brother, hebu niache basi. Niache basi brother.
Wewe sikiliza wewe nimekung'alisha hivi, nimekukuta umechoka afu unaona unaniambia mume wako. Tangia lini? Kawachapa makofi. Hebu
Mume wangu umenisamehe?
Nimekusamehe mke wangu, lakini ulinikosea sana.
Hapana mume wangu, hata usiseme hivyo. Hapo mume wangu, mimi nina 300,000, nataka tu nikafanya biashara zetu eti mume wangu.
Sawa mke wangu.